Hali gani na karibu sana katika Mshike Mshike Viwanjani. Mimi ni Fatma Abdallah Chikawe. Hakika tuna mengi ya kuzungumza nawe kuhusiana na yale ambayo yamejiri katika michezo hii leo pamoja na mambo mengine, Ligi ya Mabingwa Afrika ikichukua nafasi kubwa. Karibu tuanzie na kutazama mchezo huo wa Ligi ya Mabingwa Afrika ambapo wawakilishi wa Tanzania ama mabingwa watetezi wa Tanzania Simba wamekubali kipigo cha magoli 5-0 kutoka kwa wenyeji wao AS Vita. Mchezo wa pili wa kundi D ambapo Simba wao pointi hizo zinawafanya waendelee kusalia na zile alama tatu walizoanza nazo katika mechi ya kwanza. Naungana na Ally Mayay. Ally Mayay, karibu sana. Tujadili kuhusiana na hili. Hakika imekuwa ni msiba wa taifa, maana si kwa mashabiki wa Simba. Mafanikio ya Simba pia ni nafasi nzuri kwa Tanzania katika kupata timu zaidi ya moja kwenye michuano hii ya Ligi ya Mabingwa Afrika.
Ni kweli ni msiba kwa sababu kwanza hakuna mtu aliyetarajia kama kufungwa ni kitu cha kawaida, lakini kufungwa idadi ya mabao 5-0 ni moja kati ya kitu ambacho hakuna mtu alikuwa ametarajia, kwa sababu katika hali ya kawaida, katika high level games, mechi zile kubwa za kiwango kile, huwa lazima mwalimu awe na plan A, plan B mpaka plan C. Sasa siku zote unapoingia katika mechi kama hiyo ukiwa umestrategize kwenda kucheza aina ya mpira fulani, ukiona ule mpango wako hauwezekani, mara nyingi huwa lazima uwe na plan B. Lakini mwalimu Patrick Aussems ameingiza kuanzia dakika ya kwanza strategy na mkakati ambao alikuwa anatumia ni huo huo mpaka timu inafunga goli ya kwanza, inafunga goli la pili, inafunga goli la tatu, kwa sababu katika hali ya kawaida timu ukiona kwamba angalau umeshafungwa mabao matatu, lazima ure-strategize, ubadilishe ile strategy, pengine hata uingie na strategy ya kupunguza maumivu kwamba basi angalau zibakie goli hizo hizo tatu, lakini alikuwa anaamini bado kwamba ataendelea, pengine ataweza kurekebisha yale makosa na kuweza kurejesha magoli, lakini haikufanikiwa mpaka mechi inamalizika, timu inapoteza mabao 5-0.
Ni ule ule.
Kwa hiyo ni moja kati ya mapungufu ya kitaaluma ambayo yameonekana, lakini pia technically uwanjani kuna vitu vidogo vidogo ambavyo vinaweza vikatokea katika mechi zetu za ligi hizi, huwa madhara yake hayaonekani, lakini kwa sababu ni mechi kubwa unaona madhara yake yanatokea kwa sababu kosa moja goli moja.
Lakini Ali, pamoja na hiko ambacho umekizungumza, aina ya magoli ambayo Simba wamefungwa leo, kwanza kitendo cha kuruhusu magoli mawili ya haraka ndani ya dakika 20 ni kama vile pia amewatoa kabisa mchezoni.
Moja kati ya strategy ya mechi za away katika mechi za kimataifa ni kuhakikisha unagawanya muda wa namna ya kujilinda. Unagawana ile defensive approach huwa inakwenda kwa muda. First 15 minutes, dakika 15 za mwanzo huwa unatakiwa ulinde kwa kiwango cha 100%. 15 za katikati unatakiwa angalau urelax kwa sababu ndio kipindi ambacho huwa mpira unachezwa. Lakini 15 za mwisho kuelekea half time ni kipindi pia cha kujilinda. Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo leo havijaonekana. Hiyo ni moja. Lakini pili, magoli ya kona ya aina moja, kwa sababu zipiga kona mbili na magoli mawili ambayo yamefungwa yote akiwa na free header. Walinzi wote hawakuwa katika maeneo ambayo walikuwa wapo katika maeneo yale, lakini hawakuwa wanafanya kazi ya msingi kwa maana ya kwenda kuwazuia wale washambuliaji wa AS Vita, wakaenda kufunga magoli ya vichwa ambayo walikuwa wanaruka free header. Kwa hiyo ni moja kati ya mapungufu ambayo yameonekana hayakufanyiwa kazi, kwa sababu ni makosa ambayo katika hali ya kawaida unaweza kuona kosa moja ikitokea, lakini inatokea mara ya kwanza, inatokea mara ya pili, maana yake ni kwamba bado hata kiwango cha discipline ya kuzingatia nidhamu ya kujilinda bado ipo chini katika sehemu hilo.
Ipo chini. Ni dhahiri Simba inamkosa Erasto Nyoni miongoni mwa wachezaji tegemeo na bado tena itaendelea kumkosa, lakini nahodha John Bocco naye pia anakosekana.
Of course naye pia
Hatujui katika mechi ijayo dhidi ya Al Ahly kama atacheza
hata kama atakuwepo, lakini bado fitness haiwezekani kawa ni kiwango kile kile, kwa sababu siku zote mchezaji anapozidi kuendelea kucheza ndio anazidi ku maintain fitness level aliyonayo, na ndio sababu match fitness ni moja kati ya vitu ambavyo vinatakiwa.
kuwa ile ile.
Umeona kwa mfano mtu kama Haruna kukosa mechi nyingi kucheza bado hakujamrejesha Haruna kuwa ndio amecheza vizuri, lakini Mapinduzi hawezi kushindanisha zile mechi na mechi za ushindani katika level ya kimataifa au hata kushindanisha na mechi za ligi kuu ya Tanzania bara.
Amecheza vizuri kombe la Mapinduzi.
Kwa hiyo kukosa ile mechi, kucheza mechi mara kwa mara kwa kiwango fulani huwa kunakufanya mtu mchezaji usiwe katika kiwango chako cha siku zote. Kwa hiyo hata Haruna Hakizimana Niyonzima umeona leo ameingia, lakini bado hakuwa katika kiwango kile. At least mtu kama Meddie Kagere leo amekuwa na mchango mkubwa sana. Mtu kama Gyan of course upande wa kulia kule, Nicolas Gyan upande wa kulia ameonekana kuwa na mchango mkubwa sana, lakini katika maeneo mengine bado nidhamu ya mchezaji mmoja mmoja na pia nidhamu ya eneo, kwa maana safu ya ulinzi, safu ya midfield, safu ya ushambuliaji bado hapajaonekana kuwa na chemistry tofauti na AS Vita ambao wao wamethibitisha Kuwa wanacheza total football kwa sababu kila mchezaji alikuwa na uwezo wa kudribble na kupiga chenga kuanzia namba 1, I mean kuanzia namba 2 mpaka namba 11.
Nicolas Jana.
Uwezo wao wa kuchezea mpira almost yuko sawa sawa. Ndio sababu unamuona beki wa katikati akipata nafasi ya kudribble anasogea, anapiga chenga, anapiga pasi ndefu. Fullback ya kulia, fullback ya kushoto, winga, midfield wote wamekuwa na uwezo sawa sawa. Ndio kitu ambacho kinaweza kuwa applicable katika total football.
Simba inaendelea na mechi hizi kwa kuwa wamesalia tena na mechi zingine 4, lakini tazama mechi zenyewe zilivyo. Al Ahly ndo anakwenda kucheza nao, wanawakosa wachezaji wale, lakini chaguo ambalo leo amelifanya Mzamiru Yassin dhidi ya watu kama wakina Kichuya, Niyonzima, Dilunga, unaiona nafasi ikoje?
Ni kweli Mzamiru nafikiri naye pia naye ni match fitness. Anakosa match fitness kwa sababu hata kipindi ambacho alichokuwa anacheza katika mechi ya leo ambayo ameanza bado mchango wake Mzamiru haukuwa mkubwa kama ambavyo Mzamiru alikuwa anacheza kipindi ambacho yuko on fire. Kwa hiyo mwalimu ana changamoto ya kuhakikisha kwamba anakwenda kuingia na right approach, kwa sababu katika mechi za kimataifa kwanza huwa inatakiwa ni approach kabla ya kupanga wachezaji, kwa sababu ni approach ndio itakayoamua mchezaji gani anaweza kwenda kutekeleza majukumu kulingana na hiyo approach inayotumia.
Shukran sana Ally Mayay.
Asante sana.
Ushindi wa AS Vita 5-0 dhidi ya Simba bila shaka leo imefanya mzani umebalance kwa upande wa mashabiki wa Yanga ambao hakika ile tafsiri ya mtapata tabu sana ingefanya kazi endapo Simba asingeruhusu idadi hiyo ya magoli. Pamoja na mambo mengine, tuangazie sasa ligi kuu soka ya Tanzania bara ambapo mchezo uliomalizika hivi punde Azam FC imepata ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Mwadui, goli likifungwa na Donald Ngoma. Lakini matokeo mengine, vinara wa ligi kuu soka Tanzania bara Yanga kwa mara ya kwanza wamepoteza mchezo wa TPL baada ya kufungwa bao 1-0 na Stand United ya Shinyanga katika mchezo uliopigwa Jumamosi hii kwenye uwanja wa Kambarage mkoani Shinyanga. Yanga imepoteza mchezo huo baada tu ya tuseme imepoteza mchezo huo baada ya kucheza dakika 1710 bila kufungwa sawa na michezo 19, lakini nahodha wa Stendi Jacob Masawe ndiye aliyevunja mwiko wa Yanga kwa kufunga bao pekee na la ushindi katika dakika ya 88. Shuhudia goli hilo.
Semaji 6 Mwasekaga weka mpira pembeni huku kwa Mwinyi Elias, jaza Majalo ndani huko, nahodha Jacob Masawe, dakika ya 88 ya mchezo anaiandikia.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu tumemaliza mechi salama, lakini ni morali ambayo tulikuwa nayo tangu tulipopoteza mechi ya Biashara. Wachezaji waliweka nia kwamba Yanga ni timu kubwa, Yanga ni timu nzuri, Yanga ni timu ambayo ilikuwa haijapoteza, na kwenye mpira kila kitu kinawezekana. Kwa hiyo baada ya kujengana kisaikolojia tukaamua kwamba tunaweza kumbe, na ukizingatia tumecheza katika uwanja wa nyumbani, tuna washabiki, mchezaji wa 12 hapa. Kwa hiyo hiyo pia kimechangia na wingi wa washabiki wetu kuwepo katika uwanja, hicho pia kimechangia sisi kuweza kupata matokeo ya ushindi katika mchezo wa leo.
Wengi walikuwa nakibeza kikosi hasa kutokana na kikosi ambacho kiliweza kucheza vizuri dhidi ya Yanga pale uwanja wa Taifa, wachezaji wengi kutokuwepo, kocha kuondoka na kuonekana wachezaji wapya kuwepo katika mechi hii, hasa mkitokea katika mechi ya Biashara kule ambapo mlilalamika. Sasa nini ambacho mmekijenga kwa wachezaji na kuweza kucheza na kupata ushindi kwa Yanga ambayo imezidi kuimarika?
Mwalimu alifanya kazi ya ziada kwa sababu ukizingatia tuna kikosi kidogo, na yeye alitujenga kwamba sisi katika uchezaji, mchezaji katika uchezaji wa Kitanzania tofauti ni ndogo sana, tofauti ni ndogo sana, tunatofautiana kidogo sana. Kwa hiyo baada ya mwalimu kutujenga kwamba mtu yote atakayepata nafasi ana uwezo wa kuonyesha kitu ambacho kila mtu atakifurahia. Kwa hiyo hicho ambacho ndio tumekifanya katika mechi ya leo.
Yanga wao uliwaonaje au nyinyi Yanga mlionaje leo hii?
Yanga ni timu nzuri, Yanga ni timu kubwa, Yanga imecheza vizuri pamoja na kuwafunga, lakini Yanga still bado ni timu nzuri. Kama kuna watu wanaibeza, sio kweli. Yanga ni timu nzuri, Yanga ina wachezaji wazuri, Yanga ina mwalimu mzuri. Kwa hiyo sisi ushindi huu kwanza tunamshukuru Mungu kwa kweli.
Kwanza tunapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa watu wote tumetoka salama, wachezaji hamna mtu aliyopata injury. Na chengine pia tunapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa matokeo tuliyopata, kwa sababu yeye ndo anapanga. Kwa hiyo sisi tutajitahidi mechi zinazokuja tutafanya vizuri.
Na unavyoweza kuangalia tu labda katika kipindi cha kwanza na kipindi cha pili, wapi mlikosea? Kwa sababu mmepata nafasi nyingi na hamkuweza kutumia.
Hamna tulipokosea na imani kwa sababu tumetengeneza nafasi, sema tumeshindwa kuingiza mpira kwenye wavu. Kwa hiyo ni makosa tu madogo madogo mwalimu kaona na imani atafanya kazi.
Ukiwa nahodha wa Yanga, nini mnachokiangalia baada ya mchezo huu sasa?
Tuna focus na mechi nyingine, hii tena ishaisha. Si kila mechi tukimaliza ishaisha, tuna focus mechi nyingine.
Ibrahim Ajibu Migomba pamoja na Jacob Masawe manahodha wa Stendi pamoja na Yanga wakizungumza mara baada ya kumalizika kwa mchezo huo. Lakini kesho kutakuwa na mechi zingine za TPL ambapo JKT Tanzania imetamba kuifunga Mbao FC katika mchezo wao utakaochezwa kwenye uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo uliopo Mbweni, Dar es Salaam. Kocha wa JKT Tanzania Bakari Shime amesema Mbao ni timu nzuri lakini watapambana kupata ushindi, huku nahodha wake Samuel Kamuntu akisema wako tayari kwa mechi hiyo.
Vijana wako salama wote na wanaendelea vizuri na mazoezi. Kuna baadhi ambao walikuwa na majeruhi. Kwa mfano Salma Telema amerejea na nami atapatikana, lakini Mohamed Faki alikuwa na kadi nyekundu mchezo uliopita naye atarejea. Kevin Nashon alikuwa na kadi tatu za njano na amerejea. Kwa hiyo kikosi changu kimeimarika zaidi. Mtu ambaye namkosa ni Nasoro Kapama ambaye bado ana matatizo ya msuli na Pera Mavua, lakini waliobakia wote wako vizuri sasa hivi na naamini kabisa kwamba kesho tutakuwa na kikosi kipana zaidi kwa ajili ya kuangalia namna gani tunatoa matokeo mazuri. Mbao ni timu nzuri, na imeonyesha hivyo tangu ligi imeanza. Hata kwa sasa hivi wako kwenye momentum nzuri. Michezo mingi ya nyuma iliyopita hawajapoteza, zaidi ya kutoka sare, na wana alama nyingi vile vile tofauti na sisi. Kwa hiyo wao wanajiamini sasa, wameondoa hali ya wasiwasi.
Ukiangalia sasa hivi tuna situation mbaya matokeo, lakini tumejitahidi. Mechi inayokuja na Mbao ni mechi ngumu, sio sema mechi rahisi kulingana na situation yetu ya mazoezi ya matokeo yaliyopita. Mbao wako kwenye hali nzuri kiukweli, wanashinda, sisi hatujapata matokeo, lakini kiakili tuko vizuri, tuko tayari kwa mpambano wa kesho.
Kocha wa Coastal Union Juma Mgunda ameomba radhi mashabiki na wapenzi wa soka mkoani Tanga kutokana na matokeo mabaya iliyopata timu yake kwenye baadhi ya michezo ya TPL ugenini waliocheza hivi karibuni. Taarifa zaidi na Mariam Shedafa kutoka Tanga.
Mgunda ametoa kauli hiyo katika uwanja wa Mwambani wakati timu yake ilipokuwa kwenye maandalizi ya mwisho kuelekea kwenye mtanange baina yao na African Lyon utakaochezwa Jumapili hii katika uwanja wa CCM Mkwakwani jijini hapa.
Kubwa nichukue fursa hii kuwaomba radhi wapenzi wetu, wanachama wetu, washabiki wetu, wapenda soka mkoa wa Tanga. Vijana wao wameteleza, hawakupata matokeo mazuri. Kwa hiyo naamini kwamba mchezo wa kesho, kama marekebisho ambayo tumeyafanya leo hapa mazoezini, naamini kabisa kesho vijana wanalo jukumu kubwa, kwa sababu wanadaiwa, wana deni baada ya kufanya matokeo sio kwa mazuri tulikotoka nje. Kwa hiyo wanalo deni la kuwalipa hawa wapenzi wetu na wanachama ambao ni watu muhimu sana katika mafanikio yetu.
Kuelekea mchezo wa kesho tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba tunapata pointi tatu, sababu ya matokeo ambayo tumeyapata nyuma kidogo sio mazuri. Tumekuja mazoezini, tumetambua makosa yetu yalipo, tumeyafanyia kazi. Inshallah Mwenyezi Mungu atatujalia kesho tutapata pointi tatu.
Katika hatua nyingine, Mgunda akamzungumzia mchezaji Miraji Adam ambaye bado hajaonekana uwanjani akisakata kabumbu tangu asajiliwe na klabu hiyo kwenye dirisha dogo.
Miraji Adamu nikiri ni mchezaji tumemsajili katika dirisha dogo katika safu ya ulinzi, lakini bahati mbaya alikuwa na injury kidogo katika kisigino chake, kwa hiyo alikuwa tujaanza naye mazoezi, lakini sasa hivi amepata matibabu, yuko vizuri na hakika kabisa katika mechi zijazo tutaanza kumuona.
Kutoka Tanga, mimi ni Mariam Shedafa, Azam Sport.
Usisahau pia Alliance dhidi ya Mbeya City ni hapo kesho. Huu ni Mshike Mshike Viwanjani. Mimi ni Fatma Abdallah Chikawe. Karibu, tumerejea tena katika Mshike Mshike Viwanjani. Mwanariadha mshindi wa medali ya dhahabu ya michezo Olympic mwaka 2000 iliyofanyika Australia, Naoko Takahashi, yeye yuko hapa nchini kwa ziara ya siku 4 kwa ajili ya masuala mbalimbali ya michezo na huduma za kijamii. Mwanariadha mkongwe nchini Juma Ikangaa, yeye ni balozi wa shirika la kimataifa la maendeleo la Japan JICA. Hapa anazungumzia juu ya ziara hiyo.
Shirika la Maendeleo Japan JICA limekuwa linasaidia nchi nyingi mahali popote lilipo. Mojawapo ni sehemu kama hii, sehemu ya afya. Na hapa kuna volunteer mmoja kwa kupitia shirika la Japan JICA ambaye ni daktari, ambaye ni mtu aliyesomea mambo ya watoto, ndio kama huyu hapa. Na kule Japani kuna official supporter wa JICA ambaye ndio huyo Naoko Takahashi ambaye ni mwanamichezo, ni gold medalist wa Olympics mwaka 2000 kule Sydney. Kwa hiyo wanatembelea hizi sehemu za afya ambazo wao wanatusaidia kama za afya kwa kujua changamoto kwa kupitia kwa huyo Huyo mtu wa kujitolea ambaye ni volunteer, ni daktari, kujua changamoto zilizopo kusudi waendelee kutusaidia.
Bondia Manny Pacquiao kutoka Ufilipino na Adrian Broner wa Marekani wamepima uzito leo hii katika ukumbi wa MGM Grand Garden Arena nchini Marekani kuelekea pambano lao la ubingwa wa dunia litakalofanyika alfajiri ya Jumapili hii. Mashabiki wachache wao waliruhusiwa kushuhudia tukio hilo la kupima uzito, lakini wawili hao wanawania ubingwa wa dunia wa WBA uzito welter ambao kwa sasa unashikiliwa na Manny Pacquiao. Pacquiao alitoa ubingwa huo baada ya kumtandika Lucas Matthysse wa Argentina kwa knockout ya raundi 7 katika pambano lililofanyika Julai mwaka jana mjini Kuala Lumpur huko Malaysia. Timu ya Mashujaa FC ya Kigoma imeshindwa kutumia vizuri uwanja wake wa nyumbani wa Lake Tanganyika baada ya kulazimishwa sare ya bao 1-1 na Dodoma FC katika ligi daraja la kwanza. Taarifa zaidi na Jacob Ruvilo.
Katika uwanja wa Lake Tanganyika ambako mpambano huu ligi daraja la kwanza baina ya Mashujaa FC na timu ya Dodoma FC kutoka Dodoma ikitoka suluhu tasa kwa maana ya goli 1-1, ikiwa ni suluhu ya pili mfululizo katika uwanja huu ukiacha ile ya mchezo ulioisha kati ya Mashujaa na Arusha United. Makocha wa pande mbili wanazungumziaje mchezo huu?
Draw hii kwangu sio nzuri, sio nzuri maana ukiangalia msimamo wa ligi ndio mechi ya mwisho ya mzunguko wa kwanza, kwa hiyo tunaanza kuanza mzunguko wa pili. Na mechi ilikuwa mechi ya ushindani, isipokuwa tutalia kila siku kuhusu marefa wa Tanzania. Kwa kweli Tanzania hatuna marefa.
Mazingira ya mechi katika ligi daraja ya kwanza, unapotoka nje basi kama ukushinda, mara nyingi tunategemea sana ujitahidi basi hata usifungwe.
Kwa matokeo haya ni dhahiri kuwa Mashujaa inashindwa kutumia vema uwanja wa Lake Tanganyika kupata matokeo ambayo ingekuwa inaiweka katika nafasi nzuri kuhakikisha inapanda ligi kuu na kuitoa mkoa wa Kigoma katika kimasomaso cha kukosa timu inayoshiriki ligi kuu Tanzania bara kwa zaidi ya miaka 10. Mimi ni Jacob Ruviro, Azam Sports, Kigoma.
Serikali mkoani Songwe kupitia baraza la michezo mkoani humo imesema ipo haja ya kuhakikisha wanakuwa na shule za michezo kwa kila wilaya, jambo ambalo litainua michezo pamoja na vipaji na hatimaye basi kupatikana timu bora ya kuwakilisha mkoa katika ligi mbalimbali hapa nchini. Taarifa hii kutokea huko Songwe inaarifu zaidi.
Tangu Songwe iteuliwe kuwa mkoa ni miaka 3 sasa, na hadi leo hakuna timu ya mchezo wowote inayowakilisha mkoa. Serikali ya mkoa kwa kushirikiana na Baraza la Michezo inakuja na mpango mkakati wa kuhakikisha Songwe inapata timu itakayokuwa bora kwa kuanza kuweka kambi za kuandaa wanafunzi mashuleni.
Jambo la kwanza ni kuhakikisha kwamba ndani ya mwaka huu tunaboresha na kuimarisha shule ambazo za michezo kwenye wilaya zetu, kwa maana ya halmashauri zetu, kwa kuhakikisha kwamba kila halmashauri inakuwa sasa inaweka nguvu kubwa zaidi kwenye shule moja ambayo itakuwa ni shule ya michezo, shule maalum kwa michezo.
Tumeshuhudia katika baadhi ya mikoa kukiwa na shule moja ambayo ni maalum kwa michezo tu, licha ya kuwa masomo mengine huendelea kama kawaida.
Tumekwisha kubaliana kuwa na shule maalum ambayo kitakuwa kama kitalu cha kutengeneza vipaji na hususan kwenye mambo ya soka.
Kutoka kwa katibu tawala wa mkoa huu wa Songwe, Azam Sports ikatua mitaani na kuzungumza na wazazi, hasa wale wenye watoto wenye vipaji.
Naamini ikitokea nafasi kama hiyo itakuwa nzuri sana kwenye mkoa kwetu.
Songwe ni mkoa ambao kwa sasa hauna timu hata moja ya mchezo wa aina yoyote inayowakilisha mkoa katika ligi mbalimbali kitaifa. Hivyo juhudi zinahitajika kuhakikisha inapatikana timu ama wachezaji bora. Kutoka hapa mkoani Songwe, Rose Magwe, Azam Sports.
Katika kuhakikisha jitihada za ujenzi wa ukuta uwanja wa Mabatini zinaendelea, mbunge wa jimbo la Kibaha Vijijini Humod Aboud Juma yeye ametembelea kwenye eneo la ujenzi kujionea maendeleo na hatua iliyofikia. Taarifa zaidi na Mariam Songoro. Tukombe radhi kwa mkanganyiko wa taarifa hiyo na kutokuwa tayari, lakini tukiwa tunaangazia mengineyo, timu 6 zimefuzu katika mzunguko wa pili wa ligi daraja la tatu ngazi ya mkoa wa Singida, ambapo kwenye kituo cha Manyoni timu ambazo zimefuzu ni Small Boys ya Itigi na National ya huko Manyoni. Katika kituo cha Singida jumla timu 4 zimefuzu ambazo ni timu ya Capital, Stendi Misuna, Magereza na Misuna Warriors. Kaimu katibu wa chama cha mpira wa miguu mkoa wa Singida Hamisi Kitila amesema muda wowote kuanzia sasa kamati ya Mashindano itakutana ili kupata tarehe ya kuanza mzunguko wa pili wa michuano hiyo. Hii hapa ni taarifa ya Emmanuel Amasi.
Kwa mzunguko wa kwanza wa michuano ya ligi daraja tatu ngazi ya mkoa wa Singida. Je, mzunguko wa pili unaanza lini?
Lengo ni kuona tunakuwa na mashindano bora ya ligi ya mkoa ambaye yatatoa bingwa ambaye anastahili kutuwakilisha mkoa wa Singida. Lakini timu iliyoteremka kutoka kundi hili ni timu ya Mirumba. Timu ya Mirumba tumefutia matokeo yake yote kwa sababu ya kanuni inavyosema hawakufika kwenye mchezo mmoja bila taarifa yoyote. Kwa tumewashusha daraja, lakini na pia tumefuta matokeo yao yote ya mchezo. Kwa maana hiyo mwakani watabidi waende kucheza ligi ya wilaya, lakini jambo lao pia linapelekwa kwenye kamati ya mashindano kujadiliwa kwa adhabu zaidi.
Kwa timu ambazo zimefuzu mzunguko wa pili zinatakiwa kusajili wachezaji watano tu ili kuongeza nguvu katika timu zao.
Tuna dirisha la usajili ambalo la small window tumelifungua kuanzia leo. Tumewapa fursa hizi timu kuongoza wachezaji watano.
Emmanuel Amasi, Azam Sports, Singida.
Ligi daraja la tatu ngazi ya mkoa imeanza mkoani Simiyu kwa timu 8 kuchuana ili kumpata bingwa wake. Rehema Evans na undani wa taarifa.
Timu 8 zitakazochuana katika mashindano haya ni kutoka wilaya 5 za mkoa wa Simiyu, mechi ya ufunguzi ikiwa ni kati ya Bariadi United dhidi ya Utumishi Mwamapalala ya wilayani Itilima.
Na mashindano haya ambayo yameshirikisha timu 8 kutoka wilaya zote za mkoa wa Simiyu, na timu ambazo zimeweza kushiriki kwa kukamilisha vigezo vya kulipa ada ya ushiriki ni timu 8 kama Bariadi United, Wembe FC kutoka Busega, Utumishi Meatu, Young Warriors kutoka Meatu, Ambassador kutoka Maswa, Sola kutoka Maswa, Utumishi Mwamapalala.
Bariadi United imeanza vizuri michuano hii kwa kuichapa Utumishi Mwamapalala goli 5-0 licha ya mvua kunyesha wakati mchezo ukiendelea.
Ndio mwanzo, hatujajua timu nyingine zitakavyokuja. Na tunafurahi tumeshinda goli 5, tunashukuru Mungu.
Tumejipanga kweli kweli kwa sababu tunategemea kuwa mabingwa.
Tukuombe radhi kwa usikivu huo wa sauti, lakini tukiwa tunahitimisha ni kuambie timu ya Pamba FC ya Mwanza imetumia vyema uwanja wake wa nyumbani baada ya kuifunga Arusha FC mabao 3-1 katika mchezo wa ligi daraja la kwanza uliochezwa kwenye uwanja wa Nyamagana jijini Mwanza. Innocent Alois na taarifa zaidi.
Mcheza kwao hutunzwa, ndivyo ilivyokuwa katika uwanja wa Nyamagana pale kikosi cha timu ya Pamba chini ya kocha mkuu Ali Omari kilipozitumia vyema nyasi bandia kuiadhibu Arusha FC jumla ya mabao 3-1. Wanatupwi Salinda nda Pamba ilikuwa ya kwanza kutoboa nyavu za AFC kupitia kwa Ali Rajabu mnamo dakika 34, goli lililodumu hadi mapumziko. Na baada ya kurudi mapumziko, Abdalla Juma Arusha FC akaisawazisha timu yake mnamo dakika 61 na kufufua hasira za wenyeji wao Pamba, ambao kupitia kwa Salim Sheshe na Nasoro Jumanne wakaongeza magoli mawili katika dakika 65 na 88.
Nimo katika kuitengeneza timu. Nimo katika kuitengeneza timu. Nashukuru kwamba nimeondoka nimeshinda. Lakini mchezo si mbaya, lakini bado wachezaji wangu hawajafika ile ninavyotaka. Hawajafika ile ninataka. Kwa hiyo Jumatatu narudi tena kwa mazoezi, najitayarisha na kwenda kwenye FA. Lakini target yangu sio FA. Target yangu mechi ya Dodoma ninakuja kucheza hapa. Napigania timu yangu kwenye ligi. Napigania timu yangu kwenye ligi na mechi ngumu sana ya Dodoma. Nilipokuwa sipo mimi kwa sababu nimekuja raundi ya mwanzo mwishoni, najipanga ili kufight ili nipate kufuzu mechi ambayo inakuja. Hiyo ndio target yangu.
Mechi ya leo ilikuwa na mazingira mengi, ukiacha ndani kiufundi zaidi, mazingira ya uchezeshaji haukuwa mzuri. Nazungumza hivi sio kwa sababu nimepoteza. Unajua mara nyingi watu tunaopoteza unaweza kuwa labda unasema hii ni sababu ya mwalimu kuna, lakini nafikiri nikizungumza hata nyinyi ambao ni vyombo vya habari mmeona complaints zilikuwa nyingi kwamba tunalalamikia maamuzi. Hata watu nje wengi wamelalamikia maamuzi.
Kwa matokeo hayo, Pamba inafikisha jumla ya alama 17, hatua inayoelezwa kuwatia moyo mashabiki wa timu hiyo kongwe jijini Mwanza. Innocent Alois, Azam Sports Mwanza.
Usisahau tu katika EPL mechi inaendelea sasa, Arsenal wanaongoza 2-0 dhidi ya Chelsea. Mimi ni Fatma Abdallah Chikawe, sema asante na usiku mwema.